Yo, bwana, tupo kwenye moja ya locations ambazo wanafanya tamthilia kali kabisa ya House Girl. Lakini kwenye kupiga stori zetu na wahusika wa hapa tukapata bosi ambaye ana mamlaka, ana mandate ya nyumba yake, ambapo humo ndani alikuwa na dada wa kazi. Baadaye tukuja tukaona ameachana na mwanamke wake kwa sababu dada wa kazi. Kwanza Boskai, mimi sio kama house girl, mimi nakuhoji.
Naam.
Sio kachukulia mimi kama house girl. Nakuhoji, nakuita Boskai kwa sababu ya wadhifa wa cheo cha nyumba yako, bosi. Boskai, hivi tukiachana na kuigiza, wewe una nyumba yako, una mwanamke wako, afu house girl anakuja ndani. Kuna uwezekano wa house girl kuchukua nafasi ya mwanamke wako?
Yeah, uwezekano upo. Kama yule house girl amekizi vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu, inawezekana. Maana hata kwa dini yetu pia tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja.
Sawa. Kwa hiyo kakukuta ndani na ndoa yako. Sawa. Ana mke wako hata kama ana madhaifu. Sawa. Lakini kumpa cheo yule house girl ambaye from nowhere humfahamu, amekuja tu nyumbani kwako, alafu anakuonyesha kitu fulani, kwa hiyo ukapoteza upendo kwa mke wako kwa sababu ya house girl. Uone kama mwanaume pia unakuwa una udhaifu kwa mkeo?
Kwenye hilo unasema ni kweli, na siwezi kukurupuka direct kumoa. Lazima kwanza nimstudy tabia zake, nijue chimbuko lake, ndo niweze kufikia hatua ya kumoa.
Basi sawa, asante sana. Jitambulishe kwanza mwanangu. Unajua Watanzania wanatamani kufahamu kwa majina yako, lakini pia unachokifanya. Nilikuwa nakuuliza tu swala la mtego mtego, lakini umechoropoka hivi.
Yeah. Hello, naitwa Sajad Salim Olotu, jina la sanaa natumia Kai. Ni msanii kutoka tasnia Bongo Movie Tanzania, hususan Busati TV.
Okay. Sawa. Mimi nafuatilia sana kazi ambayo unaoifanya, napenda unachokifanya, napenda unavyokuwa sometimes una act kwa yule house girl, naona kama najiona mimi, sometimes najiona ni mimi, unajua unachokiigiza. Nyinyi mmeandika lakini mimi nakifanya kwenye maisha yangu halisi. Naiga kutoka kwenu nakifanya kwenye maisha yangu halisi, afu kinanipa pointi 3. So hongera kwako, hongera kwa mtunzi, director, producer na kila kitu. Hongera kwao. Hii ni kazi yako ya ngapi kuifanya tangu uanze kufanya sanaa ya maigizo?
Kusema ukweli sijajua idadi kamili ni kazi ya ngapi, maana nishafanya filamu nyingi na series nyingi. Ila kwa haraka haraka anza kusema labda kwenye nadhani 30 nafika na
30 nafika na Kwa kwenye hizo kazi zote ambazo ushawahi kuzifanya, kuna kazi yoyote ambayo ukiachana na hii house girl ambayo ilikupeleka town watu wakakufahamu kupitia kazi hiyo ambayo ulifanya?
Ndio. Kusema ukweli House Girl ndio series pekee ambayo imenitambulisha kwa mashabiki hususan nchi yetu ya Tanzania, hata nje ya nchi pia.
Okay.
Japokuwa nishafanya kazi nyingi, ila House Girl ndo series bora kwangu na ndio iliyonitambulisha.
Ndio watu wamekufahamu kupitia kazi hiyo ambayo unaifanya.
Yeah.
Hivi mtaani ambapo unaishi, washikaji, wadada ambao walikuwa zamani wanakuona ukifanya tu sanaa, lakini ile nguvu ambayo umepata kwenye House Girl na sasa hivi kuna utofauti ulivyokuwa unakutizama zamani na sasa hivi?
Yeah, utofauti upo na ni mkubwa sana, sio mdogo.
Okay.
Yeah, tena sijui niongeleaje hii. Yeah, ila hata hususan kwa watoto wa kike unakuta kuna wengi wanakufuatilia na kutafuta inbox, wanaku-DM Instagram, ambao kabla ya House Girl walikuwa wakutafuti, ila baada ya House Girl wanakutafuta. Na ukiachana na mashabiki pia kuna baadhi ya wasanii ambao wachanga bado hawajajulikana, wananitafuta sana kwa mitandao ya kijamii, wanataka msaada niwasaidie kutoboa kisanaa, maana wengi wanaamini kama mimi ndo nishatoboa nishafika level hiyo, ila kwa upande wangu mimi bado.
Bado.
Yeah.
Kwa hiyo wanakutafuta. Umesema wadada hapo, mimi napenda sana mada ambayo nikikaa na mshikaji alafu akiniambia wadada wanamtafuta, nataka kujua ana handle vipi hiyo pressure ya wadada kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii.
Pressure ni kubwa sana kusema ukweli, ila mimi natumiaga tu njia moja. Nawaambia kuwa nina mtu wangu. Kwa hiyo nikishawaambia hiyo kauli wengi huwa wanakata tamaa, ila kuna baadhi bado wanang'ang'ania. Wanasema
Hiyo ni njia ambayo unaitumia, lakini kiuhalisia hauna mtu wako.
Yupo.
Yupo. Kwa hiyo sio njia. Unawaambia uhalisia ambao uliopo kwamba una mtu wako, sio njia.
Ya kweli.
Okay. Kwa hiyo kuna mtu wako ambaye yeye ndio yuko permanent, yao wengine ambao wanakuja hawapo kabisa kwenye fikra zako.
Kabisa.
Na mpenzi wako ana Anazungumzaje jinsi anavyoona unaigiza na mdada au wadada ambao wanakuwa nao kwenye maigizo? Kuna zile moment kumshika mwanamke, kumkiss. Ile moment inaitwa kwa kasi wote baina yako na mpenzi wako?
Hapana, hamna ukakasi wowote. Maana partner wangu ni muelewa, anajua nini nafanya na anajua kwa nipo kazini. Kwa hiyo haileti shida yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Na yeye ni mwigizaji au anafanya shughuli nyingine?
No comment.
Yeah. Si tushajiongeza hapo au yupo hapa hapa location?
Vyovyote.
Kwa sababu hii bond ya kwako na house girl inavyoonekana onekana na comment zinapopita pita. Unajua mimi napenda sana kupita kwenye comment za watu. Sometimes wana kwa nini isiwe kweli bwana? Kwa nini hao watu wasi?
Inawezekana pia ikawa kweli.
Inawezekana yeye ndo mtu ambaye ndo mtu wako.
It's possible.
Basi sawa. Watanzania, jamaa akasema it's possible. Na sisi wanaume unajua ukisema kitu it's possible, maybe kuna ka process unakafuatilia kapo kwenye asilimia 98 uploading. Kwa hiyo anytime unaweza ka complete, alafu katangazwa kwa watu bwana ni official, bosi Kai na house girl ni official jamani wa Tanzania. Bwana house girl mimi nawapongeza, amefanya vizuri sana. Hasa YouTube watu wamewapokea kwa ukubwa. Kumekuwa na kazi nyingi sana kupitia mitandaoni huko YouTube. Tunaona wasanii kama akina Clam wanafanya vizuri YouTube, wakina nani hawa, wakina Kicheche anafanya vizuri YouTube, wakina Steve Mweusi wanafanya kazi vizuri.
Ndio.
Ushindani uko vipi wa YouTube? Kwa sababu Mtanzania ambaye anajiunga bando lake na kutizama kazi ambayo iko YouTube anakuwa na machaguo mengi sana ya kufanya. Sometimes mtu anajiunga shilingi 2000 ambayo anaweza akapata GB moja, anakuwa na uhakika wa kutizama kazi moja au mbili. Lakini kwenye machaguo yake kuna kazi tano. Ushindani uko vipi wa kumforce yule Mtanzania ambaye ana shilingi 2000 aitizame house girl asitizame kazi ya msanii mwingine?
Kwenye hilo kusema ukweli ushindani ni mkubwa sana. Maana hata sisi wenyewe kama Busati TV huwa tunafanya tafiti zetu kabla ya kutoa kazi.
Okay.
Na tumegundua kuwa wasanii wengi sasa hivi wamehamia kwenye platform ya YouTube. Hata ukiangalia wasanii nguli nchini Tanzania, kina JB, wakina Ray, wote washafungua akaunti zao YouTube na wana produce filamu zao. Na hata wasanii wale wa Kongo wale wazee wakina Hashim Kambi, Mzee Chilo, wote nimekuta recently wapo YouTube. Kwa hiyo kusema kweli ushindani ni mkubwa sana, na ukiangalia hao wasanii nguli tayari wana fan base yao tofauti na sisi ambao ndio tumechipukia. Kwa hiyo ili kuwashinda wao tunabidi tupambane kwenye story, kutengeneza story tamu ambayo itatofautisha sisi na wao. Maana kusema ukweli, yani ukiwa na hadithi nzuri utapata tu mashabiki. Sababu ukiangalia hata ile House Girl ni story fulani ya kipekee. Sijawahi kuiona Tanzania story kama ile kusema ukweli. Kwa hiyo ile story ndio imesaidia kuwateka mashabiki wapya ambao tunawahamisha kutoka kumtazama akina Ray, akina Clam, pia Chumvi Nyingi, tumewavuta Busati TV.
Sure.
Ya kutokana na story nzuri na performance ya waigizaji, kwa sababu ukiangalia hata House Girl kuna waigizaji wapya, sio wa Kongo, yani ni sura mpya kabisa kwenye sura za Tanzania. Ya kwa ni mimi naona ni story sana sana tunajitahidi kuwateka kwenye sekta hiyo.
Okay, kuna mashabiki yako utaisha kwamba unamwiga msanii fulani kwenye kuigiza?
Ya nishaambiwa.
Msanii gani ambao wanasema wanafaa naye kwenye kuigiza?
Ya, kuna shabiki aliniambia nafanana na Cheki Budi.
Cheki Budi.
Ya, na nilifurahi sana nilipopewa hiyo comment, maana Cheki Budi ni role model wangu pia.
Ah, okay. Kwa hiyo ukaangalia sasa Cheki Budi ana ndevu, ukaamua ufuge ndevu na wewe ukaamua, yaani kuna mfano ukamtengeneza ili ufanane naye au ulikuwa automatically umefanana naye?
Kusema ukweli ni automatic tu, tokea na ndevu ya muonekano kama huu, ya ndio najikuta tunafanana Cheki Budi, na pia ni role model wangu. Nilikuwa namtazama sana tangu enzi hizo way back nipo school. Yeah.
Ilitokea nafasi ya kuwa unachagua girlfriend kwenye tasnia ya filamu, ukaambia bwana, wasanii wa filamu hawa hapa wa kike. Ashakumsi matusi, naheshimu sana uwepo wa girlfriend wako kwenye maisha yako. Naheshimu sana uwepo wako shemeji yangu. Lakini nasema kama kuna uwepo wa kumchagua mwanadada mmoja kwenye tasnia ya maigizo Tanzania akawa mpenzi wako kutokana na tabia yake au muonekano wake, yupi hasa angekuwa kwako?
Kusema ukweli, naomba msinielewe vibaya, ila kwa upande wa tasnia kwa wasanii wa kike mimi namkubali sana Irene Paul.
Irene Paul.
Irene Paul napenda sana sanaa yake, na pia nilikuwa namfuatilia since way back enzi zile na Kanumba. Mpaka leo hii amefikia hatua hii ya kuwa producer na aliproduce series ya Siri ya sinema zetu. Kwa hiyo nakubali sana hard working zake. Na kama ulivyoniuliza hilo swali lako, ningependekeza yeye pia. Kwa kweli ni mchapakazi, superwoman, kapambana kusema ukweli.
Superwoman. Kwa hiyo ingekuwa na nafasi sasa hapo unakaa kwenye kochi na mpenzi wako, ingekuwa Irene Paul hapo pembeni.
Of course.
Kumbe kijana ana mapenzi kwa Irene Paul. Irene Paul, popote ulipo, kuna watu watamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Yaani mahusiano, mimi sijakuuliza kikazi, nimekuuliza kimahusiano niambie ni Irene Paul. So it's fine kwa Irene Paul.
Na mimi nimejibu kikazi.
Unaona sasa? Unanikwepa kinamna moja au nyingine, lakini nimekuweka hapo hapo. Wewe Irene Paul unamtaka bwana. Irene Paul unamtaka. Wewe si ndio hivyo?
Kikazi.
Yeah. Kimbia, hamna shida. Watu rudi kwenye kazi ya House Girl.
Ndio.
Kumekuwa na sini nyingi ambazo zinavutia kwenye House Girl. Sini gani ambayo uliichukia na ukutamani hata kuifanya kabisa?
Kusema ukweli, hamna sini niliyoichukia. Sini zote nilizipenda na nilizitendea haki.
Hakuna sini ambayo ilikukata kabisa kabisa ndio ukasema hii sini naifanya lakini hapana?
Haikunikata kabisa, ila nilijisikia vibaya wakati naifanya. Ni vibaya tu, sio kama ilinikata kihivyo. Ni ile sini baada ya kurogwa na ikafikia hatua sasa nikawa namkataa kila mtu kwenye maisha yangu. Kuanzia rafiki yangu Tasha, swaiba yangu Kilamba Ukwaju. Kibaya zaidi nilimkataa babangu mzazi, Baba Kai. Nilimtimua nyumbani na hata sikujali kama ataenda kufa au nini. Kusema ukweli nilijisikia vibaya wakati nashoot ile scene, ila nilitendea haki mpaka mwenyewe nikijiangalia nasema yes, hapa niliperform.
Okay.
Yeah.
Kwa ni scene ambayo ilikukata japo sio sana, ni kidogo tu.
Yeah, kidogo tu.
Kwa mfano unatokea nafasi ya kutoka nje huko Netflix, wapi wapi, Universal wanakuja na mkataba wao ambao wanataka labda kuna filamu ukacheze, lakini kwenye filamu inakuhitaji ucheze kama mwanaume ambaye unajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Uko tayari kucheza filamu?
No, siko tayari kabisa.
Kwa nini uko tayari wakati wamekuletea mkwanja wa maana ambao unabadilisha maisha yako na familia yako kwa ujumla?
Kwangu mimi pesa sio kipaumbele. Nafanya sanaa kwa sababu na passion na kitu nachokifanya. Na pia ukiachana na yote, pia mimi nimelelewa kimisingi ya dini. Kwa hiyo hata kufanya hicho kitu itakuwa against principles za dini yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hata iweje.
Kwa hiyo dini inaruhusu kufanya maigizo?
Ni kazi, ni kazi.
Tuanzie hapo.
Ni kazi.
Ni kazi.
Yeah.
Yeah, hii ni kazi. Lakini kazi ambayo itakufanya wewe ucheze kama mwanaume ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, hautaki kuifanya.
Siwezi kuifanya kamwe.
Huenda ni kazi ambayo inaelimisha wengine wasifanye hivyo.
Mimi siamini kama inaelimisha. Yeah, siamini kabisa kwenye hilo swala.
Kwa hiyo hiyo no.
No.
Kabisa.
Big no. Yeah.
Hivi kwa nini Watanzania mnaogopa kucheza hizi sini? MC, tuandikie kwenye comment hapa kwa nini watu wanahofia sana kucheza sini ambazo zinakuwa zinaleta namna fulani ya kubadilika. Yaani kama ni mwanamke kuwa anacheza kama mwanaume. Alafu ni kawaida mwanamke kucheza kama mwanaume. Lakini mwanamke kucheza kama mwanaume kucheza kama mwanamke inakuwa ni ngumu sana. Kwani tunaona wanaocheza wanawake wanakuwa kama wanaume fulani hivi, inakuwa ni kawaida kwenye filamu za Tanzania hapa. Na watu hawaongelei chochote. Yaani anaweza mtu akavaa husika, mwanamke akavaa husika wa mwanaume, akavaa mabuti nini na nini, akawa ana pigo za kiume. Tunasema tu it's fine, yule tomboy fresh. Lakini mwanaume akicheza husika wa mwanamke, sio kuvaa mwanamke kama joti, no. Yaani kuwa unajihusisha na mahusiano ya jinsia moja inakuwa inaleta ukakasi kwa watu. Mbona anazingua? Mfano mdogo, nani msanii ambaye alishia kufanya filamu hapa na baadaye ikamletea matatizo ni Tino.
Yeah, kweli.
Yeah, alishia kucheza filamu. Sasa kwa nini jamii huwa inachukulia hichi kitu kwamba kuna utofauti wa yani mwanamke akifanya ni sawa, lakini mwanaume akifanya sio sawa?
Kwenye hilo naweza kusema sio sawa kwa sababu ukilinganisha soko la filamu kwa wenzetu huko Europe, Hollywood, kwao ni kawaida, maana ni tamaduni yao, kwa sababu hata ndoa ya jinsia moja kwa kule imepitishwa. Ila ukija kitanzania sisi pia tuna misingi yetu na tamaduni zetu.
Okay.
Ya, kwa hiyo tamaduni zetu haziruhusu, kwa sababu pia tuna hata nini hizi BASATA zipo, vyombo ambavyo vinasimamia sanaa. Kwenye nani wa hamna hicho kitu.
Yeah. Kwa hiyo hata ikitokea hata mtu akiteleza kama Tino kufanya hivyo vitu, unaona anachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo inaonyesha kuwa hayo mambo hayaruhusiwi na yapo against tamaduni zetu za Kitanzania. Yeah.
Ushawahi kwenda kufanya kazi kwa director yoyote afu akakwambia ili kupata nafasi inabidi unipatie kiasi cha fedha? Director ama producer, casting manager yoyote?
Yeah, nishapitia.
Unaweza ukatuambia ni kazi gani ambayo uliwahi kwenda mtu akakwambia hivyo?
Kusema kweli ni director mkubwa tu hapa nchini na itakuwa sio vizuri kudisplay jina lake.
Unaogopa huenda kesho akakupa nafasi, kesho akakupa nafasi anakuhitaji afu ukakosa nafasi.
Yeah, huwezi jua kuna leo na kesho, afu wote tupo kwenye tasnia moja.
Lakini kumbuka alichokufanya wewe unaweza kupata nafasi kesho, lakini kuna mwingine ambaye anapambana anatamani kufika nafasi ambayo wewe akashindwa kufika kwa sababu hana fedha ya kumuongoza director kufika kule.
Yeah, mimi naamini kweli kuna mwingine anaweza akamkuta, ila pia hiyo sio njia sahihi ya kutoboa. Kwa hiyo hata wewe Mtanzania unanisikiliza na wewe msanii, yani usikate tamaa, pambania fani yako, pambania sanaa yako. Usikubali kutoa fedha ili utoboe. Wewe amini tu ipo siku utaonekana na talent yako itakuwa displayed kwa Tanzania wote. Usikate tamaa.
Sawa. Una tabia ya kula afu kulamba vidole?
Hapana, sina.
Mbona umekataa haraka haraka? Kuna tabia fulani unakula labda ni chips, kuna tomato nyingi afu unalamba vidole hivi.
Hapana, kwa sababu pia natumia stick au uma.
Hivi unakuwa na mshikaji ambaye mnakula alafu sehemu fulani vya kutulia anafanya kitendo kama hiko, wewe unafanya reaction gani?
Kusema kweli mimi sio mtu wa kulea maovu, nitamchana hapo hapo live.
Hapo hapo utamwambia.
Yeah, huruma sio malezi.
Sawa. Swali langu la mwisho la kizushi sana kabla sijakupa nafasi ya kutoa shukrani kwa watu ambao wanakutizama. Sisi wanaume tuna kitu kimoja. Tuna tabia ambayo unaweza ukakaa na watoto hapa pembeni. Alafu sisi binadamu kuna ile unatoa, unapumua, tunapumua, kitu tunasema unapumua. Sisi binadamu tuna tabia hiyo. Hiyo ni kitu ambacho kinatokea sometimes, ni kweli unakaza lakini hakuna namna, inabidi tukiachie. Sio na Kiyusufu ama kinini, nasema kiachie. Ishia kutokea moment ambayo wewe umekaa na watoto ukafanya vile afu akasikia.
Kusema ukweli haijawahi kutokea hiyo moment.
Wewe kama umeipinga hivi eh?
Ni ukweli nimeongea, yeah.
Sawa, wewe ushawahi kuwepo kwenye utoto wako labda mdingi au mjomba yoyote akafanya hicho kitendo na ukakisikia yani?
Kwa kumbu zangu hapana, sikumbuki hicho kitu kusema ukweli. Yeah.
Sawa. Sawa, basi neno la mwisho kwa la shukrani kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia Busati Channel lakini pia wanafuatilia House Girl.
Okay, wapenzi na wafuatiliaji wa tamthilia yako pendwa ya House Girl, na wasalimu tena kwa mara ya pili. Napenda sana kuwaomba msituchoke sisi wasanii wa House Girl, msitukatie tamaa, na pia niwashukuru sana kwa kipindi chote hicho mlichotufuatilia kuanzia msimu wa kwanza wa House Girl mpaka msimu wa tatu. I say hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuambia kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuwa na moyo huo huo wa subira kutufuatilia, msitukatie tamaa. Na pia tunawaambia mkae mkao wa kula, kaeni standby, mambo mazuri yanakuja kwa sababu House Girl sio project yetu ya mwisho. Kuna project nyingi na kabambe zinakuja za moto sana zaidi hata ya House Girl. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, na pia msisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yako pendwa ya Busati TV. Na pia ukiachana Busati TV, tuna channel yetu nyingine inaitwa Tam Tam TZ. Msisahau jamani, maana sisi wote ni familia moja. Nawapenda sana, na sisi kama Busati kwa ujumla tunawapenda sana na tunawathamini sana zaidi hata maelezo yanavyojielezea. Shukrani sana kwa kipindi chote mnachotufuatilia.
Sawa, kuna wafuatiliaji wa Busati wa Swahili, wengine wa Kiingereza hawajui Kiswahili. Unaweza kutushukuru kwa Kiingereza pia?
Thank you very much for all your support since way back from season 1 to season 3.
Okay.
We have nothing to pay you, but we pray to God to give you the same heart of following us, Busati TV, because we have nothing to pay you, but we sincerely love you guys. Please support us to the end.
Okay, support them to the end.
He said boss himself Kai. Na mimi nimeongeza kidogo Kiingereza ili kunogesha nogesha. Nimependa sana umeshuka vizuri, yani umeshuka Kiswahili na Kiingereza afu kimeflow, yani kija kuwa na milima milima. Okay, mimi naitwa Ali Adabu, nilikuwa na boss hapa himself, Boss Kai mwenyewe, na House Girl inaendelea, si ndio?
Yeah, inaendelea bado.
Inaendelea, so fika pale kwenye channel ya Busati, fuatilia series ambazo ziko pale, lakini kubwa zaidi ndugu yangu Mtanzania, fuatilia akaunti zetu ama channel yetu ya YouTube na kwa jina la 69Mediatz. Of course tuko na Instagram, tuko na TikTok, tuko Facebook na X kwa jina la 69Mediatz. Fuata hizo akaunti, zifuate kwa namna moja au nyingine, huenda ikawa ni mwanafamilia bora kabisa kwetu wa kutupa tagi la nguvu na la maana kama sisi tunapokupa taarifa zenye mantiki na taarifa zenye burudani kede kede. Mimi naitwa Ali Adabu. Ciao.